Kijana wa kiume yashike haya, ndio mada yetu ya leo, na tuanze na tip ya kwanza kwamba watu wanaoweza kukurudisha nyuma ni wale wanaojifanya wanakufahamu.
Ni tatizo kubwa sana ya people ambao wanapenda kutake advantage.
Mi namjua yule.
Hao ambao wanaokufanyia mabaya ni watu ambao wanajifanya kwamba wanakujua. Namjua yule jamaa yangu, kijana wangu.
Namjua sana mwanangu sana yule eh.
Mi kijana wangu, wewe sio baba yangu mzazi bwana, acha mambo hayo. Wewe unijui, unanijua wapi? Tumekutana hapa mjini hapa tena ukubwani, wewe unijui. Yaani acha kabisa biashara. Yaani in most cases watu ambao wana take advantage, hata watoto ukiangalia, mtoto wa kike kabakwa na mjomba wake.
Yep.
Yaani people who take advantage against mtu ni wale ambao wana pretend wanakufahamu.
Maana unaambiwa
Hata katika kuexploit. Yaani anaweza akwambia, "Ah, wewe ni kijana tu wa nyumbani.
Yeah.
Hao vijana mliokuja kupaka nao rangi, acha niwalipe wewe tutakulipa tu."
Wewe wa nyumbani tu.
Umeelewa? Yaani wewe nitakulipa tu. So ni problem ambayo sisi tunayo. People take advantage kwa watu kwa kisingizio kwamba anakufahamu.
Yeah, kwamba nakufahamu. Yeah. Haya, lakini pia wanasema daima mwepuke sana mtu anayesema kuwa anatetea ugali wake.
Ni ubinafsi,
Hao.
ni selfish, meaning your ugali comes first.
Look.
You don't care. Hata kuwe kuna uonevu kiasi gani kwenye hiyo taasisi, huwezi kuwa bold na kusema hapana, this is not right, kwa sababu mwisho wa siku you are busy keeping your 409 job. Sasa mwisho ni hulka ya kibinafsi. Natetea ugali wangu, yaani natetea ugali, ilibidi tu nifanye hivi. Unajua pale nimeona boss amekufokea sana, japo boss amekosea, lakini nimeona nikae kimya, sababu nilikuwa natetea ugali wangu. Think out of the box. Mi wanapenda yani ile kusupersede ile conventional thinking kwamba sasa usimuonee mtu tu basi, hata ugali wenyewe mimi hata sio anasema bakia nao, kuliko kumruhusu mtu a get away with wrong things kwa kisingizio kwamba tunalinda ugali wetu. Upi?
Haya, wanasema jiendeleze mara zote kupitia Google na kusoma na kufanya utafiti.
Vijana sasa hivi sio kama zamani. Social media, yani kuna Google, ukitaka kuuliza chochote kitakupa jibu. Tafuta elimu, soma, jiendeleze. Elimu ya darasani tu ile utakaokutana nayo haitokutosha. Keep researching, ongeza elimu, ongeza ujuzi. Sasa hivi kuna vitu vingi vya kukuwezesha wewe kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo usikae dormant tu, badala ya kukaa kuangalia mapeji ya udaku Instagram, nenda Google, Google about something, angalia, fanya research, fanya utafiti. It looks good.
Haya, tunaambia pia vijana wajifunze kuweka deal breakers zao wazi mapema.
Mapema. Mi nazungumza na wanaume, si ndio siku yao?
Yeah.
Mwambie mwanamke mapema tu, ukizingua hivi we are done. Ukicheat I don't want to see you again. Ikiwa hivi iko hivi mapema, ikiwa hivi hivi, yaani weka mapema ili msisumbuane, ili swala la kuja kuelezana misimamo muda umeenda inakuwa ngumu kunegotiate. Mtoto wa kiume weka deal breaker zako mapema, kwamba bwana, kwa hii mimi sitovumilia, ikitokea hii mimi sikubali.
Hivi jana ilikuwa ni Men's International Day. Kwa kukaa kuna maswali kwenye social media sana sana WhatsApp. Unaulizwa mpaka saa 6 mchana, je, by any chance umewishiwa kwamba Happy Men's International Day? Kulikuwa kuna hayo maswali. Roy, ulipata ya kwako kwamba Happy Men's International Day? Ulipata eh?
Nadhani zilifika 12.
Sawa, mimi ni nani? Sina simu yako. Hongera. Haya, wanasema ukisimama ufukweni utaona viumbe wengi waliokufa.
Yes, we tulizana tu, kila kitu kitakuwa wazi. Ukiwa kwenye taasisi, ukiwa serikalini, ukiwa chuo, just keep cool, everything will unfold. Kama kuna uongo utauona mwisho wake. Kama kulikuwa na fakeness you will see it. Kama kuna mtu alikuwa labda ni mwanga amejificha, you will see. Yani mwisho wa siku the end game utaiona. Ukikaa pembeni mwa ufukwe utaona samaki wengi waliokufa. Ni fumbo tu kwamba just keep cool.
Okay. Lakini shida kubwa ya vijana siku hizi hawana uvumilivu.
Ndio tunawafundisha huko tutafika.
Yaani yeye kukaa kusubiria ni kazi.
Yani bado tuna safari ndefu.
Haya, wanasema kwamba kamwe usijitafutie riziki kwa kuchafua majina ya watu.
Isiwe sehemu yako ya kula.
Usifungue social media account kutaka kutafuta nani alikuwa na nani lodging, nani kafunga na nani ndoa, labda mahari haikulipwa, or labda mwanamke ndio kalipia mahari.
Yeah.
Msidanganywe, yeye harusi ni mwanamke ndio kajioa mwenyewe.
Kajioa.
Haina haja. Mtoto wa kiume kaa mbali na kuchafua jina la mtu ili uachieve an income. It's wrong.
Haya, nyumba alianza kujenga baba yake, babu yake na mpaka leo haijakamilika.
Kuna laana zinazoandama vizazi na vizazi. Kuna nyumba unaweza ukaa hapa ni mjini au kijijini, unashangaa baba yake babu alianza kuijenga, mpaka leo hii kuna kitukuu na bado kuna nyasi haikui. Familia za Kiafrika tunaanzia familia ambazo baba alianzia zero. Kwa hiyo mpaka anakuja kufikisha miaka 50 ni zero minus. Kwa hiyo wewe tena pale unakuja unakuta amefanya makosa mengi, wewe badala ya kuanza kukua ili utokee pale zero minus upande, inabidi kwanza utatue makosa yote aliyofanya baba yako. Yaani tunahangaika na madhabihu na maagano yale ambao baba, babu, yani wazee wetu wa zamani waliingia. Kwa hiyo kuna baba yake babu aliwahi ku make mistake, kukarushwa laana. Yaani nyumba ameianza baba yake babu mpaka we leo hii hata hujaiwekea milango, hujawahi kupita nyumba hata vijijini, haiishi.
Ipo.
Yani unaambiwa hii aliijengaga babu yake, lakini mpaka leo.
Kijana wa kiume anajikwamuaje sasa?
Inheritable curses, hereditary, ni kitu ambacho mwisho wa siku that yoke need to be broken.
Anatokaje hapo? How?
Through watumishi wa Mungu, they know better. Vunja yale madhabihu na maagano haramu yatakudrag nyuma, kwa sababu kuna kitu nilichojifunza Nigeria, wanasema kilichomuua baba yako ndicho kitakachokuua wewe. So kutokea hapo inamaanisha kwamba mti huwa, tunda huwa alianguki mbali na mti wake.
Yeah.
Baba yako alikuwa cha pombe, miaka yake ya ujana akinywa pombe anaimba Buffalo Soldier. We leo kizazi hichi unafanya kazi mamlaka ya mapato, ukishakunywa na wewe unaimba nyimbo ya Diamond, ninataka kulewa. Si unaona tofauti ni nyimbo tu, lakini laana ni ile ile.
Okay. Maadui wako wakubwa ni madhabahu na maagano ya kwenu.
Yes, altars. Kuna maagano ambao wazee waliweka mbeleni, yani ndio mtu anaweza akastruggle but is going nowhere. Hujawahi kuiona?
Yeah.
Because ya yale madhabihu na maagano yale yale ya kule vijijini yanambind mtu, he can't go far. Those altars need to be broken. Watumishi wa Mungu nadhani wako kwenye nafasi nzuri sana ya kuielezea.
Okay. Kabla ya kumsaidia mtu aliyekwama, kwanza jiridhishe.
Alikuwa CEO ananyanyasa watu. Leo hii kakupigia labda umepata ukuu wa mkoa na kuomba hela ya kula. We jiulize kwenye CEO wake aliishije na watu ambao walikuwa hawana kitu. Alikuwa mkuu wa wilaya, kachukua mashamba karibu ya watu wote. Serikali ilipobadilika akapokonywa mashamba yote. Sasa unaambiwa wewe ni mkuu wa mkoa au ni waziri. Bwana, kuna mtu mmoja alikuwaga DC hapo, yuko hapo reception, mzee anaomba akuone umsaidie. Alikuwa jeshini, alitunga sheria kwamba ukisha staafu hauruhusiwi kupita hata makao makuu ya jeshi uombe hata hela ya mafuta. Sasa leo kaja mbele yako anataka umsainie mafuta 500,000, ni kanali mstaafu, wakati sheria aliitunga yeye. Si naeleweka? Si naeleweka? Kuna watu ambao wameishi katika nafasi wakiwa very wicked, wameonea, wamenyanyasa, wamedharau, yani wamefanya kila kitu, na wewe imefika sehemu Mungu anawahumble kwa msoto. Wewe usiwe mwepesi wa kumsaidia. Muda fulani ni Mungu ndo anayemdiscipline. Usiwe mwepesi wa kumpa kimvuli. Sisemi usisaidie, but confirm. Wewe unaambia huyu jamaa alikuwaga mkuu wa wilaya, lakini sasa hivi hali mbaya. Enza ukuu wa wilaya alikuwa
Tunafundishwa kuto kuhukumu watu.
Nasema hivi, kuna watu wengine ambao wanapita kwenye transition ya moto wa Mungu. They were wicked, now the nemesis has catched up with them. Na Mungu mwenyewe ndiye atakayeamua lini aonyeshe leniency. At times pia Mungu anawadiscipline ili unajua kuna muda fulani unaweza ukamkuta Mungu anamsotesha mtu kwa kumwandaa kwa ajili ya challenges kubwa na nzuri kwenye maisha. Sasa katika ile hali ya kupita kwenye msoto na njaa, maybe unaweza ukamsaidia na kumnyanyua haraka katika msimu ambao Mungu baka. It's a bit spiritual, you may not understand me well. Let me jump to the next issue.
Haya, simu moja ya mtu mwenye ushawishi ni hatari kama sio salama.
Yes, one phone call. Na kwa vijana, Make sure kwenye phone book yako kuna mtu mmoja ambao unaweza ukampigia simu saa 8 usiku akaamka na akakunusuru. A single phone call kwa mtu ambaye ana ushawishi, influence, can help. Bwana huyo kijana vipi? Do you know Rukia? Maybe mimi nishakuwa mzee those days. Do you know Rukia? Of course I know you. We've worked together. Yeah, she's a good girl. I happen to work with her Channel 10 miaka ya nyuma. So unaona phone call yangu imebalance. Lakini pia unaweza ukaenda sehemu, do you know this? Na ukawa umenizingua enzi cha kufanya na wewe kazi hapo ulikuwa unaniletea jeuri. Naambia yes I know her, but please mpokee kwa tahadhari, utapata hiyo kazi. Twende topic nyingine.
Haya, acha kuwatangazia watu shida zako, kila mtu ana mzigo wake.
Kila mtu ana gunia lake la msumari. Everybody is busy struggling. Yaani hata tajiri ana struggle. Tajiri ana struggle na mke anaye cheat na bodaboda. Maskini hajala. Kuna mtu kaeka chips kwenye kibanda chake hajauza. Wewe ndio unapita hapo. Unaambia na dawa za HIV, naomba shilingi 2000 nile chakula. Ye hajauza. Everybody is struggling. Sisemi kwa nia mbaya. Muda fulani pia usimtangazie mtu matatizo yako ukiwa unajua hata kusaidia kitu. Kuna mtu ambaye mwisho wa siku, unajua kuna watu ambao wanafurahia kusengenya watu.
Yeah.
Ya, kuna mtu ambaye unaweza kuwa umefanya kazi hajakupa hata 100 na bado yeye ndio anakuwa kwanza, arukia ana njaa yule. Ana njaa. Lakini huku mfukoni hata Mungu anajua amekalia stahiki zako kiasi gani. Rukia. Ukimwona mtu alikuwaga mkuu wa wilaya alafu unaona nobody is prepared to help mkuu wa mkoa, be careful please.
Okay. Mungu akiinua huwa anatuma watu kwenye mahitaji yako.
Yes, huu ni mpira. Unapokwenda mbele za Mungu ili huu mpira ukufikie, umemuomba hata kukupa mpira, mimi nitakupa. Na Mungu anapokuinua, kuna watu chungu mzima waliokaa misikitini na makanisani ambao wamekuwa wakimuomba mahitaji mbalimbali. Usishangae wewe ndio ukawa prayer answer ya baadhi ya yale maombi ambao watu wamepeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo anapokuinua anakuletea level ya watu wenye uhitaji yanayofanana na ule uchumi au mamlaka aliyokubariki nayo muda huo. Treat people well unapokuwa na mamlaka au fedha. At times wewe Mungu amekutumia kujibu baadhi ya maombi ya watu ambao wamemlilia miaka mingi.
Yeah.
Ni kuna kifilamu moja I was watching, I watch FBI, CIA's movies sana. Kuna majambazi waliingia benki, kumbe kuna baadhi walikuwa wametangulia kabla lile tukio, wawili walikuwa wako ndani wana wreck situation. Ni FBI film. Kilichotokea, branch manager anayedili na mikopo, kuna mama mzee Minnesota alikuwa amepeleka maombi ya mkopo. Meneja anayedili na mikopo kakunja yale makaratasi baada ya ile bibi kizee kutoka, katupa kwenye dustbin. Kumbe kati ya majambazi walioingia kutaka kupora ile benki, mmoja akaona baada ya kuweka watu wote chini ya ulinzi, akaambia, do you recall that paper of that woman who had asked for a loan? And you say rubbish. Atetemeka, anasema ana pressure, BP imepanda. Ile mama karatasi yake aliyoitupa kwenye dustbin, je,